Juu ya mamlaka ya wakuu wa wilaya jinsi walivyoenda huko wakakamata watu na mnapendekeza ambao sitaki kurudia, Dr. Ndumbaro ameeleza. Sasa hamuoni haja ya wale watu hata kama hawakufungua kesi mahakamani, wale walioathirika na maamri hayo haramu ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakalipwa fidia kidogo? La pili, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, huwezi kuanzisha mahabusu bila ya kuwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Chombo chochote kinaruhusiwa kuanzisha mahabusu au kinaanzisha mahabusu kwa sheria iliyotungwa na Bunge. Lakini nilisikia kwenye ripoti yenu mkisema kuna mahabusu, watu waliwekwa mahabusu zisizojulikana. Sasa hao waliowekwa mahabusu zisizojulikana hawawezi kulipwa fidia kwa kuwekwa mahabusu ambazo hazipo kwa mujibu wa sheria. La tatu ambalo sasa ni swali la kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu, rais ndiye anayeteua jaji mkuu, ndiye anayeteua jaji kiongozi, ndiye anayeteua yule anaitwa mtendaji mkuu wa mahakama, ndiye anayeteua wasajili wa mahakama, ndiye anayeteua mkurugenzi wa mashtaka, ndiye anayeteua mkuu wa jeshi la polisi, ndiye anayeteua DCI, rais wa nchi. Na ukija kwenye huo mfumo sasa, wananchi wanasema kama rais anayeteua jaji mkuu na anateua mifumo yote ya mahakama, anateua mifumo yote ya polisi, anayeshtaki sasa ni serikali. Kwa hiyo serikali ndio inashtaki, serikali ndio inapeleleza, serikali ndio inahukumu, serikali ndio inakuhudumia kule gerezani. Nyinyi kwa uzoefu wenu na wengine mmekuwa huko kwenye polisi, hamuoni kwamba kuna haja sasa ya wakuu wa vyombo hivi kuthibitishwa na Bunge ili kuweka uwiano wa kutenganisha serikali, mahakama na waendesha mashtaka? Kama tumefikia hatua leo, ikitokea bahati mbaya makamu wa rais akawa sio yule aliyoenda kupigiwa kura, anaenda kuidhinishwa na Bunge, waziri mkuu anaidhinishwa na Bunge, kwa nini hawa wadogo wadogo hawa majaji nani vyombo hivi vingine navyo visiidhinishwe na Bunge? Ni hayo.
Asante sana. Upande huu tafadhali, yule kakaangu pale